Na hapo nitakuwa basi tumemaliza upande wetu. Asante.
Asante Mheshimiwa Kitayama, familia mama yule huko hapa mbele yetu, Governor wa Migori County, Governor Mheshimiwa Ochilo Ayacko, Governor wa Migori, Governor wa Kisii County, Mheshimiwa Arati ambaye tulikuwa naye bunge tamu mbili, karibu sana hapa Kuria, Deputy Governor, mbunge mwenzangu Kitayama na wale wote wako hapa, viongozi wa serikali, majenerali wote, makomandant wale wako hapa, wananchi na familia yote ya Gitimba, hamjambo? Bwana asifiwe. Tusalimiane wote kwa hewa, tuseme Bwana ni mwema. Asanteni sana. Wacha nichukue nafasi ya kipekee mimi binafsi na familia yangu na watu kutoka Kuria West na taifa letu la Kenya lote kutoa rambirambi katika hii familia ya Mzee Gitimba ambaye ni late. Kweli wengi wameongea na najua kila mtu amesimama hapa mbele amemimina sifa zake kwa Ezekiel Mwita. Mimi pia nataka kuchukua nafasi hii kutambua na kuheshimu na kusema kwamba kweli Mwita alihudumu katika nchi yetu ya Kenya, na mmoja alijaribu kueleza katika eulogia vile ameweza hata kupanda madaraka kutoka kiwango cha chini mpaka mahali ameaga akiwa. Hapo ndio unajua kuwa huyo alikuwa ni mtumishi wa watu na alikuwa ni mtumishi wa serikali. Mwita tumejuana naye, mimi nikiwa mjumbe, kama vile wengi wamesifu hapa kama Mheshimiwa Mabonga, yeye ndiye alikuwa amesimamia pale SGB na VIP protection, na amechunga waheshimiwa sana kweli kweli. Hakuna mbunge, hakuna senator, hakuna governor ambaye angeweza kulalamika wakati Mwita alikuwa anasimamia hiyo kitengo. Ametutumikia vizuri, na anajua askari katika kikosi chake siku zote walikuwa na heshima. Nasema pole kwa familia, na nataka kumwambia ndugu Mark kwamba naona mahali mzee amefika, na wewe Mungu atakusaidia. Na ile jeshi kuu iko hapa yote ya kitaifa, mwende muangalie wale serikali tuko nao katika vitengo mbalimbali, mjaribu kutuangalia. Kama vile kila mtu amesema hapa, sisi Wakuria ni jamii ndogo kama zile jamii ndogo za Turkana tumesikia za Teso, ambapo unakuta kuna viongozi katika idara za serikali wako ngazi za juu. Kwa hivyo tunaomba pia wakati hao majenerali wakifika wafikishe huu ujumbe. Sitakuwa na mengi kwa sababu ya muda. Najua wengi walipewa muda pale chini wakaongea mengi mpaka hapa. Sasa gavana, nyinyi najua mimi nimeongea, nitaongea dakika 5, nyinyi naona kwenu ni dakika 2. Kwa hivyo naona muda umeenda, wacha tuchunge tusikatize muda wenu ili muweze kupata nafasi nzuri, mwambie watu ujumbe hapa. Sisi ile kitu tunaangalia ni maendeleo. Na Gavana Ochilo, mimi nataka kusema hapa, sisi hapa Kuria, mimi nikiwa mjumbe, sina gavana mwingine hapa Migori, na nilisema nafanya kazi na wewe pamoja. Kama vile tunasema kwamba hatuna rais mwingine, rais tuko naye ni William Ruto pale juu. Kwa hivyo tunataka tuungane wote. Najua hali imekuwa ngumu, mabarabara zimeharibika, tunahitaji stima, tunahitaji maji kila mahali. Kwa hivyo tutaungana tufanye kazi na tuhakikishe hawa wananchi ambao wanatupigia kura, tena ikifika wakati mwingine iwe wameona ni nini tumewafanyia kwa hizi miaka 5. Asanteni sana, mbarikiwe mama mjane na familia na ndugu Magige na wengine. Tunawatakia wakati mwema, na mimi nasema nipo kama mjumbe, Kitayama yuko hapa. Kama kuna jambo mnataka sisi tusaidie, tuko tayari sana. Asanteni sana, mbarikiwe. Karibu sana Simba Arati, hapa ni Kuria, tuko na Wakisii hapa. Ukimaliza hapana harakisha kwenda huko, utapata hapa watu wengi. Karibu sana, asanteni sana.
Asante sana.